Katika upande wa muziki, unapenda muziki aina gani? Kwa sababu saa hizi kuna singeli, kuna taarabu, kuna bongo flava. Sasa wewe katika hii muziki, kipi ambacho unapenda sana? Ukiachana na wewe tunakufahamu ni bongo flava, lakini kwa upande mwingine vipi?
Of course mi napenda kompa music. Kompa ndo aina ya mziki ambao mimi nikiusikiliza I feel comfortable na kuwa calmly, yani hata kama na stress na nini nikisikiza huwa najisikia kama ni mtu mpya. Kwa hiyo ndo aina ya mziki ninayoipenda sana.
Basi
Singeli ni mziki mzuri actually, lakini sio mziki ambao una ujumbe. Ni mziki ambao yani ukitaka kuvibe, yani uchanganyikiwe, ndio unaweza kusikiliza singeli.
Kwa hiyo kwa ambao sisi tunaupenda.
No, unajua kuna watu wanapenda mziki wa taratibu, kuna watu wanapenda mziki yani uchanganyikiwe, uvue mpaka nguo ukiwa unacheza. Kwa hiyo singeli huwa napenda kipindi ambacho nataka ni vibe, yani sijali maneno, sijali nini, yani nachotaka ni beat tu, yani niende nayo. Kwa hiyo ni nyimbo nzuri actually.
Okay, sawa. Kwa mfano saa hizi mtu amekuja anahitaji kufanya naye kazi, amekuletea kwamba anataka ufanye naye collab kwenye muziki wa Bongo Flava na anataka uwe katika kuigiza, kipi ambacho hapo utachagua?
Yeah. Katika music,
Kwa nini?
sababu naona kwa sasa hivi ndio kitu nakipenda sana sana, ndio kimechukua muda wangu mwingi kwenye maisha yangu. Yaani napenda music zaidi ya maigizo. Yeah.
Vizuri sana. Tunataka tujue, je, upo kwenye mahusiano au bado jimbo linatafutwa?
Still not yet, siko kwenye mahusiano kwa sasa. Bado I'm searching kwa yule mtu ambaye atakidhi vigezo vyangu.
Atakidhi vigezo?
Yeah,
Ina maana hujamuona mwanaume yote ambaye ataweza kukidhi vigezo vyako?
bado sijaona kwa sababu wale waliokuja nimefanyia interview, lakini sijaona kama wamekidhi vile vigezo ambavyo wanavitaka.
Oh, labda kwa mtu ambaye sasa hivi anakuangalia mwanaume anatamani awe na mahusiano na yake, je, vigezo gani ambavyo unavitaka au inavyo mwanaume?
First of all, nilishatangaza kwamba mtu anataka kunioa basi lazima alipe mahari isiyopungua bilioni 1 na ngamia isiyopungua 50. Hiyo ndo mahari yangu. Kwa hiyo ukipata hiyo, lakini bado kuna interview ambayo unaangalia na vigezo vingine, so akivimudu basi.
Kwa hiyo kwamba mtu akiwa anataka kuja akiwa tu na ngamia na bilioni 1 akibebe amepata.
No, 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 bado yani bado na vigezo vingine out of that. Na interview namfanyia, namuuliza mavitu vyangu vile ambavyo anaweza kunifanyia, kama atashindwa basi, hata kama na hizo hawezi nioa. Yeah.
Lakini kuna wengine wanaolewa kwa milioni 30, ng'ombe 30, kwao wanahitaji ndoa. Kwa hiyo imekaaje hivi?
Hasa wale wao ni wao, value yao. Kila binadamu ana value yake. Mimi kwa upande wangu value yangu iko tofauti na wale. Mimi value yangu ni kubwa sana, that's why hata kiwango changu ni kikubwa. Kwa hiyo mtu anataka kuja kwangu, maana yake anatakiwa awe amejipanga sana. Mimi sio wa kawaida.
Lakini kuna baadhi ya wasanii wao wanakuambia hawezi kudate na wanaume ambao wako kwenye tasnia, aidha ndio waandishi wa habari au kwenye mambo ya entertainment. Kwa hiyo imekaaje?
Kwa upande wangu mimi kwa Tanzania actually sijaona msanii au mtu yani ambaye anaweza kunioa mimi kwa Tanzania ambaye anaweza kuniafford. Hakuna. Lakini maybe wengine, ila kwa mimi hamna,
Sijaona kabisa.
hakuna hata mmoja.
Wanaume wote hawajaona.
Yaani sijaona Tanzania hii bado sijaona.
Kwa sababu tuliona ulisema kwamba Haji Manara akikutafuta mnaweza mkaongea mkakubaliana.
Unajua Haji ana kitu fulani special ambacho
Kipi hicho ambacho watu hatukifahamu?
no, ana kitu fulani special ambacho mi napenda the way anavyoheshimu wanawake, yaani anavyowatengeneza wanawake. Unajua kuna wanawake anaoa Haji wa kawaida sana, lakini anawatengeneza wanakuwa kwenye standard, anawatengeneza wanakuwa yani kama malkia. Kwa hiyo mi napenda mwanaume namna hiyo, lakini na vigezo vyangu vingine.
Kwa hiyo kwamba wewe Haji Manara unapenda tu kwamba anakuheshimu wanawake,
Ya kabisa.
lakini akisemaje na yeye
Nitamfikiria actually.
Utafikiria?
Yeah.
Lakini ulisema kwamba huwezi kuwa na mwanaume wa Tanzania, unahitaji wa nje.
Kwa aja na special yake. Nimesema na special yake. Lakini kwa ile mahali ambayo mimi nilisema kwa Tanzania hakuna anaweza kumudu.
Lakini kuna wasanii wakubwa ambao wanaweza kumudu kama Diamond Platnumz. Anaweza.
Diamond sijui, sidhani kama anaweza kumudu kwa sababu bado still kipato chake sidhani kama kinamudu mahari yangu.
Kwa hiyo unadhani kwamba Diamond Platnumz hawezi kufikisha hiyo 1 billion
Hawezi.
kwa pesa zote ambazo anazo?
Bibi, labda kugusia hapo kwenye issue ya Manara, naona jamaa mtu ambaye amekuwa akiwa mara kwa mara kuwa anakuwa na kitu, na tunaona kwamba kuna issue ambayo ilitokea ikapelekea mpaka kwa kuachana na yule mke ambaye alikuwa naye Zailisa. Labda kama ikitokea mlikuwa pamoja na labda ukaja kumfumania kama ilivyotokea kwa Mwijaku, kuna simu video zake kusambaa, unaweza ukavumilia kama mke wa Mwijaku alivyofanya, unaweza ukaachana?
Of course ndoa ni uvumilivu, lakini sio kila kitu lazima uvumilie. Kwa vitu vilivyotokea, mfano kama yule dada kwa mimi singevumilia kwa sababu ni vitu vya kudhalilisha jamii. Ni mke wako ndio, lakini kuna vitu vimetokea ambavyo vimemgusa mtu direct na vina udhibitisho. Kwa nini nivumilie? Hicho ni kitu ambacho huyo mtu haniheshimu. Kwa hiyo mimi kama mwanamke nisingevumilia.
Na labda ungepata nafasi labda ya kumshauri mke wa Mwijaku kama mwanamke mwenzako, ungemwambia kitu gani? Kwa sababu unajua wote ni watu ambao ni mastaa, mnafahamiana. Ni kitu gani hasa ungemwambia labda ili ndoa yake labda aweze kujifunza kwa mambo mengi?
Of course naweza kusema kuwa sijui wao katika mahusiano yao au katika ndoa yao ni nini wamekubaliana. Inawezekana kuna mwingine amempa go ahead mume wake, fanya chochote unachoweza, kwa na mume akafanya. Kwa hiyo mimi ninachomshauri ni kwamba mwanamke, hata kama unampenda mumeo vipi, kuna vitu ambavyo huwezi kuvivumilia. Otherwise umpe onyo, sikimbilie kwenye kuachana. Otherwise umrekebishe kwa kumpa onyo kwamba hichi kitu sio sahihi, kwa sababu kinamharibu hata yeye pia kwenye jamii. Yeah.
Yeah, lakini pia
Ndio kipindi ambacho Kajala na Harmonize wamerudiana na ikaonekana kama kuna mazingira ambayo Harmonize anashindwa kuwahudumia wasanii wake na pesa nyingi anazitumia Kajala. Lakini pia na sasa hivi tunaona Harmonize amerudiana na Kajala na Ibra ameondoka, na kuna mazingira hayo ya kulipa masuala ya bilioni 1, mara Harmonize anasema kwamba yeye hawezi kuendelea kuwa naye, so amemruhusu aondoke. Unaona, wewe unahisi Kajala ndo anaweza akawa anasababisha Harmonize anashindwa kuwahudumia wasanii wake?
Unajua sometimes mapenzi yanaweza kuharibu kazi. Maana yake Harmonize anapokuwa busy na yule dada, maana yake hawezi kupata muda wa kuangalia kazi za wasanii wake wengine ambao wamesaini kwenye lebo, ataona kama mzigo. Kwa hiyo lazima wapunguze ili apate muda wa kudeal katika drama, maanake wale mahusiano ni drama, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo pale anachokiangalia ni kwamba je, nikifanya drama zangu hawa wengine watakuwaje? Kwa hiyo mimi nachoona pale ni kwamba wale wasanii wengine wanatakiwa wajiongeze wao kama wao. Kwa
Unaona ni sahihi kwa yeye anachokifanya?
sio sahihi, kwa sababu ile ni kazi, ile ni biashara. Unaposaini watu, maanake unatengeneza biashara. Kama baadaye unaona kwamba ile biashara na drama ni zaidi kuliko biashara, maanake wewe sio mfanya biashara, yaani wewe hujui nini maana ya biashara, unaangalia maisha mengine. Kwa hiyo mimi niliona sio sawa.
Okay. Na unavyoona wewe Kajala pale kwa Harmonize yupo kwa ajili ya hela au unaona kwamba ni mapenzi kweli ya kweli?
Hakuna mapenzi ya kweli pale, hakuna, kwa sababu mtu mmeweza kuachana mara mbili mara tatu, alafu mnarudiana. Kama mtu anakupenda basi mmekaa kwa muda mrefu, aende akakulipia mahari muone. Kwa nini kila siku ni drama kwenye birthdays, kwenye nini, kwenye nini? Mtu anakutumia pale anapotaka. Hamna ndoa pale, wala hakuna mapenzi.
hadi hapo tumalizie, neno zuri la kumwambia Fei Toto moja, neno zuri la kumwambia Fei Toto.
Fei Toto. Actually Fei Toto ni rafiki yangu wa karibu sana Na mimi ni shabiki yake mkubwa sana na napenda anapocheza mpira na kipaji kikubwa sana, na always kuna vitu vingine huwa namwambia mwenyewe. Kwa hiyo
Na hajafikia vigezo
no, Fei Toto hata akisema kesho nanioa mimi niko sawa,
hata kama hana bilioni 1.
hata kama hana hata 100, yaani bure kabisa. Yeah.